Aisha Omar Matanza ni mkuu wa tawi la mafunzo na operation makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa. Mimi ni mratibu wa mafunzo ya yote yanayotolewa Jeshi la Kujenga Taifa kwa maana ya kwa upande wa vijana na kwa upande wa P-staff. Kwa mafunzo ya upande wa vijana, silabi na miongozo yote imetengenezwa kwa kufuata maelekezo ya mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajabu Nduku Mabele. Kwa hivyo jukumu langu mimi ni kuhakikisha kwamba yale yote silabi zote ambazo masomo yote ambayo yanatakiwa yatekelezwe na vijana kwa mujibu wa sheria na wale wa kujitolea yanatekelezwa. Ofisi yangu ndio inaratibu kwa maana ya kuandaa silabi na kuzipeleka vikosini kwa makamanda vikosi na pia kuzisimamia kwamba yote yale yanayotakiwa yafundishwe yanafundishwa kwa kufuata weledi na mila na desturi za Jeshi la Kujenga Taifa. Kupitia haya mafunzo sasa au kupitia wakufunzi ambao wanaofundisha pia wanapata semina elekezi kabla ya kuanza kuwafundisha vijana. Kuna mambo yanayotakiwa wafanywe na mambo yanayotakiwa wasifanywe. Kwa maana hiyo hatutegemei kwamba kwenye haya mafunzo kutakuwa na wakufunzi wataenda kinyume na yale maelekezo ya mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa. Hivyo basi niwatoe hofu vijana ambao hawajawahi kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa, hususan wanawake. Ninawaomba au ninawahakikishia kwamba JKT ni salama kwa mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa vijana wanawake. Anachofundishwa mwanamume na ndicho anachofundishwa mwanamke. Hakuna vitisho, hakuna manyanyaso. Kama ni mazoezi yako yameratibiwa ni yanafanyika. Kama sisi hapa au mimi mwenyewe hapa Kanali nimeanzia huko chini, nimefanya mafunzo yote na mpaka sasa hivi nimefikia hapa. Kwa maana bado ni waase, ni waombe kwamba Jeshi la Kujenga Taifa ni sehemu salama kwa mafunzo ya vijana haswa wanawake. Karibuni sana tujifunze.
Naitwa Luteni Kanali Gaudensia Joseph Mapunda, kamanda kikosi 822 kikosi cha jeshi Rwamkoma. Nitumie fursa hii adhimu kuwahimiza wazazi wote wa Kitanzania waitumie fursa hii ya mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa, kwani ina faida kubwa sana kwa vijana wetu. Faida mojawapo ya vijana wetu kuhudhuria mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa ni uzalendo ambao wanapandikizwa kutokana na mafunzo wanaojifunza. Faida ya pili ya mafunzo yetu ya Jeshi la Kujenga Taifa ni ujasiri ambao wanakuwa nao wale vijana na kupenda kazi. Hata wazazi wengi wanashuhudia vijana wetu wanaojiunga na Jeshi la Kujenga Taifa pindi wanaporudi majumbani wanakuwa tofauti na kipindi kile ambacho walikuwa bado hawajapata mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa hiyo nitumie nafasi hii adhimu pia kuwaasa na kuwasisitiza wazazi wote wa Tanzania bara na Tanzania visiwani, waleteni watoto wahudhurie mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa, hata hasa wale watoto wa kike. Wazazi wote wasiwe na wasiwasi kwamba kuna manyanyaso. Hapana, mimi mwenyewe ni kamanda kikosi, ni mwanamke ambaye nilianza huko nikiwa kijana, lakini leo ni kamanda kikosi. Kwa hiyo niwatie moyo wazazi kuona kwamba Jeshi la Kujenga Taifa pia ni nafasi nzuri kwa vijana wetu wa Kitanzania.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.